Fedha zina tabia moja, zinawasha washa sana kwenye matumizi. Yaani ukisha kuwa nayo hata namna ya kutembea unabadilika. Wewe angalie sana mtu ambaye hana hela kabisa na mwingine ana milioni mfukoni, tembea yao tofauti sana. Sasa hizi fedha mnazozipata zisiwazuzue wala zisiwabadilishe tabia. Kama wewe ulikuwa unakunywa soda moja kwa siku, basi kunywa soda moja tu. Kama ulikuwa unakunywa bia mbili kwa siku, endelea kunywa bia mbili hivi. Usije ukaona umepata mkopo na gia ya kuanza kunywa bia ikabadilika, sasa unapiga mpaka kreti zima. Zinawasha sana fedha. Na kwa wanaume fedha zina tabia ya kulazimisha mkono uingie mara kwa mara mfukoni. Unaingia na kutoka, unaingia na kutoka, unaongeza matumizi, utakufa maskini. Fedha zina tabia ya kukimbilia mahali ambapo ni rahisi kupotea. Zitakimbilia kwenye pombe, zitakimbilia kwenye kula kula hivi, kula kula tu vitu vidogo vidogo hivi, mara umeona soda lazima na wewe unywe, umeona wanauza korosho lazima pia. Ni kweli ni kuongeza biashara, lakini unaongeza umaskini. Lidhibiti tumbo, kilidhibiti tumbo, kula kwa kiasi. Na matajiri wakubwa hawali sana, niwaambie. Tajiri hahangaiki kula kwamba nitakula nini leo, kesho nitakula nini, maana vyakula vipo tu. Kwa hiyo matumizi, dhibiti matumizi. Na wanaume wako rafu zaidi. Mkiwaonyesha fedha hizo wanaume wenu, waume zenu au hawala zenu, sasa pia tuna mahawala vile vile, maana wengine mapenzi yanakolea mpaka fedha za vikundi. Mwanamume mme wako unataka kumwonyesha kila kitu. Pesa hazitaki, zinataka kuwe na siri. Usipende kusema sema nina hela kiasi gani. Yaani wewe unatoka tu leo hapa unafika Muhukulu unawaambia tumeshapata hela yetu, sijui zimeshaingia kwenye akaunti. Pesa hazipendi kelele kelele hizo, zinapotea tu rahisi, utabaki maskini. Halafu hazipendi sana mambo ya kuhonga honga, mara uhonge boyfriend wako, mara uhonge girlfriend wako, zinapotea kiurahisi sana.
Halmashauri ya Songea kwa mwaka wa fedha 2024/25 ilitenga fedha kiasi cha shilingi milioni 203,480,500 kwa ajili ya utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Fedha hiyo imetoka katika makusanyo au mapato ya ndani ya halmashauri. Hivyo ni takwa la kisheria ambalo linatutaka kila halmashauri kuhakikisha kwamba katika makusanyo yote mapato ambayo tunayapata tunatenga 10% ili iweze kutumika kwa ajili ya wanawake, vijana na watu walemavu kama mikopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kuwafahamisha kwamba halmashauri ya wilaya ya Songea tayari tumeshatoa mkopo kwa awamu ya kwanza na leo hii tunatoa awamu ya pili, ambapo katika awamu ya kwanza tulitoa fedha kiasi cha shilingi milioni 535,581,000 kwa vikundi 50, na sasa hivi katika awamu hii ya pili tunakwenda kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 247,014,000 ambayo inaleta jumla ya shilingi milioni 782,595,000 ambazo zote hizi zimekuwa ni sehemu ya mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kutoka halmashauri ya wilaya ya Songea.
Faida ya mikopo ya 10% ni kwamba mikopo haina riba, lakini pia unapewa na unaenda kufanyia kazi yako, unarejesha fedha ile ile uliyopewa. Kwa ni mikopo sio umiza, tunafurahia kupata mikopo hiyo. Tulikopa milioni 15 mwezi Januari tulipewa, na mpaka sasa tumesharudisha. Baada ya mavuno tukawa tunarejesha kidogo kidogo, baada ya mavuno tukarejesha, mpaka sasa tumesharejesha milioni 11,400,000. Wanavikundi wenzangu wanaojishughulisha na vilimo au biashara ni kujitahidi kukopa, kulipa kwa wakati na kufanya kazi yenye tija.
Sisi kikundi chetu mkopo wa kwanza tulipata milioni 3, tulikuwa tunafuga ufugaji wa kuku. Mkopo wa pili tumepata milioni 10, tumechukua mkopo wa kilimo pembejeo, na mkopo wa tatu tunategemea tukope zaidi kushinda huo.
Mpaka saa hizi tumerudisha karibu milioni 6, bado milioni 4. Kwa kweli na waasa wenzangu wanachama wana vikundi wengine, turejeshe kwa wakati ili tuweze kukopesheka, tuwe waaminifu katika vikundi vyetu.